Rasmi. Kwa namna ya kipekee napenda kutoa pongezi kwa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ikiongozwa na rais wao, rais wa heshima klabu yetu ndugu Mohamed Dewji, pamoja na mwenyekiti wetu wa klabu ambaye ni Murtaza Mangungu na wajumbe wote wa bodi kwa kuhakikisha wamesimamia mchakato wa tenda toka ulivyotangazwa mpaka pale alipopatikana mshindi ambaye ndio kwa bahati njema tulikuwa sisi Jayrutty Investment East Africa Limited. Kiukweli katika hili Simba wameonyesha ni klabu kubwa. Mchakato ulivyoanza mpaka ulivyoisha ulikuwa uko very transparent. Ameeleza mwenyekiti wa tenda jinsi mchakato ulivyokuwa, na hizi figa mnazoziona hapo mbele zilipishana kidogo sana na yule alikuwa namba 2. So mnaweza mkaona jinsi gani competition ilikuwa kubwa. Ndugu wana Simba na waandishi wa habari, mnaniona hapa mbele kwa majina naitwa CPA Joseph Rwegasira, ni mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa kampuni ya Jayrutty Investment East Africa Limited. CEO aliweza kutaja nilioambatana nayo. Kwa mara ya pili napenda kumtambulisha mkurugenzi wa uwekezaji wa Jayrutty Investment East Africa Limited, ndugu Israel Wilson Mwaibabile. Pia ningependa kumtambulisha kiupekee mkuu wetu wa idara ya sheria ndugu Dennis Christopher Musiga, pamoja na wanaJayrutty wote ambao mko hapa. Kiukweli ilikuwa ni kazi ya kutolala usiku na mchana, kwa sababu baada tu ya kusaini ule mkataba tarehe 10, basi ilikuwa ni kukimbizana huku na kule kuhakikisha tunaleta kilicho bora katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Najua wengi mtakuwa na shauku kutaka kujua ndani ya huu mkataba kuna kitu gani ambacho Simba Sports Club kitaenda kunufaika nacho. Kwa kifupi, ningeweza kutaja baadhi ya faida ambazo zinapatikana katika mkataba wetu huu wa miaka 5. Mkataba wa kubuni, kudesign, kutengeneza na kusambaza vifaa vyote vya michezo vya Simba Sports Club. Kama alivyoeleza mwenyekiti wa tenda kamiti Dr. Muba kwamba kwa mwaka wa kwanza tuliweza kubidi 5.6 billion, na katika hiyo 5.6 billion kuna hard cash ambayo tunalipa straight to the club, na vile vile kuna fedha ambazo zinakuwa generated out of other benefits. Kwa zote zina total amount ya 5.6 billion, ambapo fedha hiyo itakuwa inaongezeka kila mwaka for 10%. Kwa hiyo ukikokotoa nadhani tutafika katika hiyo amount ya 38 billion katika miaka 5. Ndugu wana Simba, kiasi ambacho kimetajwa ni kiasi ambacho tumezingatia mambo mengi ambayo kama club inahitaji kwa wakati huu na wakati ambao tunauendea. Na nipende kuhakikishia katika hii amount Jayrutty Investment, kabla hata tujaanza kufanya jambo lolote, tayari tumeshaweka 30% ya hii amount ya mwaka wa kwanza. Ndugu wana Simba na waandishi wa habari, miongoni mwa faida ambazo zitapatikana kwenye huu mkataba zipo nyingi, ila tukiweka zile ambazo kama Jayrutty na Simba Tumeingia makubaliano ya kuhakikisha kwamba tunaenda kutekeleza ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, tunafahamu Simba Sports Club ni klabu kubwa sana, na sisi tumesema tunakuja kuleta mabadiliko.